Mimi ni Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri, na nawasalimu nyote ambao mtatusikiza wakati huu. Twajua janga hili la coronavirus limeshutua sisi wengi na wengineo tuna hofu. Kwanza kabisa tumepatiwa namna ya kupigana na maradhi haya, na sana sana kunawa mikono vyema na kuangalia hali ya usafi ambayo tutaweka. Na waomba sote kama kanisa, tunaomba kwanza kabisa tufuatilie yale ambayo tumepewa kama orodha na namna ya kufuatilia ili hili janga, huu ugonjwa usienee popote, usienee kote. Tukae manyumbani, tujaribu kwa yote twawezavyo, tusiwe tunasalimiana, tuweke hata yote ambayo tumeambiwa ya kukaa mbali na mwingine. La pili, kwetu sote tunawaomba na namna ya kipekee turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe, tuombe ya kuwa atatuona na huruma, tuangalie kwa huruma, atatuonea radhi, na kwa hivyo aweze kunyosha mkono wake juu yetu ili hili janga lije likaisha. Kunyosha mkono ili tena wale ambao wamepatwa na ugonjwa waweze kupata nafuu. Sote twaalikwa, hasa kama vile tutafanya, tuombe kwa pamoja, viongozi wa makanisa, lakini kila Mkenya yoyote, tukiunganika tumwangalie Mungu. Na katika eneo hii naomba kwa njia ya kipekee tuungane katika maombi haya ili Mungu wetu atuangalie kwa huruma. Hapo hapo mkumbuke ya kuwa vile hii fursa tumepewa sio laana ambayo tumepata, ni fursa ya kusaidia wenzetu, ya kuonyesha upendo wetu kwa matendo yetu, ya kuzuia wasipate maradhi, na tena wale walio wagonjwa kuwatunza, hata ingawa tutawakaribia, lakini kuangalia na kuwafurahisha hata, kwa sababu furaha yetu, kicheko chetu, kutabasamu kwetu kutakuwa namna ya kuwaponyesha, namna ya kufanya wakati huu wa Kwaresma, hata kuonyesha hiyo upendo ambao tunataka kuunga. Basi sote tuungane ili janga hili lisije likatuweza, lakini tukiwa na Mungu wetu tutaweza kupambana, na hata wakati huu wa Kwaresma, hata kugeuza mwenendo wetu na yale ambayo tunanijinyima kwa sababu ya hili janga, itaweza kuwa ni sadaka yetu, ibada yetu kwa Mwenyezi Mungu, ili wale watakuwa wagonjwa wapate nafuu, na tena kwa familia zetu zote ziweze kupata nafuu kwa kiroho. Basi sote nawaalika nyote, tusiwe na hofu, tumtumaini Mungu, tuombeane, tushikane pamoja kwa maombi, na tena tusaidiane, ndipo tutaweza kupigana na angamizi hili ambalo limekuja kwetu la maradhi ya coronavirus. Baraka tele kwetu sote.